Watu 21 miongoni mwao watoto wanane wamelazwa katika kituo cha afya cha Kopsiro katika eneo la Mt Elgon kaunti ya Bungoma baada ya kunywa maziwa yakuchacha maarufu Mursik. Kulingana na afisa msimamizi wa kituo cha afya cha Kopsiro, waathiriwa hao walianza kupata maumivu tumboni na kwa sasa wanazidi kupokea matibabu. Marian Nyambura na taarifa kamili.
Katika kituo cha afya cha Kopsiro eneo la Mlima Elgon ndipo wakazi hawa 21 wa eneo la Chilebei wanazidi kupokea matibabu baada ya kunywa maziwa chachu siku ya Jumanne, ambayo wahudumu wa afya ya umma wanashuku kuwa ndio chanzo cha masaibu yao. Wakazi hawa waliachwa na mshangao kwani wao hununua maziwa haya kila jioni kabla ya kuelekea nyumbani.
Ilikuwa juzi niletewa maziwa, na hiyo maziwa nilitumia pia nikauzia wateja. Na kesho yake nikaona napigiwa simu, kuna wagonjwa.
Sasa ilipofikia usiku wa manane akaweza kusema tumbo inamuumiza, anatapika na kuhara na tumbo inasokota. Lakini mimi mwenyewe pia nilitumia kikombe moja licha si cha athirika sana.
Miongoni mwa waathiriwa hawa, wanane ni watoto wachanga ambao pia walipata madhara sawia na wazazi wao. Kulingana na madaktari, wanazidi kupata nafuu.
Na kati ya hao watu 18 ni mmoja ambaye angali anaumia kiasi, lakini wengine wameamka.
Maafisa wa afya ya umma katika kaunti ya Bungoma sasa wanasema kuwa wanazidi kufanya uchunguzi huku wakiwarai wakazi wa eneo hilo kuwa makini kwa vyakula ambavyo wananunua.
Watu wa kaunti wamekuja leo asubuhi, wakaenda wapeleke KEMRI wapime to see what happened. Kwa hivyo hata nikiwa huko hivyo tulihimiza the community members wazingatie usafi na mazingira kwa ujumla.
Wakazi wengine watatu wanapokea matibabu katika hospitali tofauti wakiwa na maumivu yayo hayo. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.